Dhima ya mkutano wetu huu wa 15 inayosema mapinduzi ya kidigiti na fursa za ukuaji wa uchumi. Dhima hii imekuja wakati ambapo serikali imekamilisha mkakati wa kitaifa wa uchumi wa kidigitali au the National Digital Transformation Strategic Framework ya 2024-2034 utakaozinduliwa rasmi kwenye mkutano huu. Kupitia mkakati huu tunahakikisha mifumo ya TEHAMA inaboreshwa, inaunganishwa na kusomana ili kurahisisha utoaji wa huduma kwa sekta binafsi na wadau wengine kupitia mifumo ya kielektroniki. Nitumie fursa hii kuipongeza Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari pamoja na kikundi kazi cha Mapinduzi ya Kidigiti TNBC Digital Transformation Working Group kwa kukamilisha mkakati huu. Kwa sasa serikali ina mifumo mingi ambayo inasaidia kutoa huduma na kufanya kazi zake vizuri zaidi. Hata hivyo, kwa kuangalia manufaa ya mifumo kusomana, ninaweza kusema tumechelewa sana kuiunganisha mifumo hii. Hivyo nitumie jukwaa hili kuikumbusha wizara kuhakikisha kwamba lile agizo langu la kuhakikisha mifumo inasomana ifikapo mwezi Disemba 2024 liendelee kufanyiwa kazi. Vile vile mfanye ufuatiliaji kuhakikisha mifumo yote mipya inayotengenezwa nayo inasomana na mifumo iliyopo. Mifumo yetu ikisomana inapunguza gharama zisizo za lazima, lakini pia inapunguza uzembe na kuziba mianya ya rushwa.